Nasema asilimia kubwa ya watu wanaovamiwa na mapepo, stress ni mlango pia wa mapepo. Amen. Unanisikia? Ndio maana angalia watu wengi ambao wana misongosongo ya mawazo, maisha yamewapiga wakapigika, ni rahisi kupatwa na mapepo. Fanya utafiti Amos, umewahi kuombea watu wengi. Umewahi kumkuta tajiri anaanguka na mapepo? Umehudumu kwa miaka mingi Pastor Kokonyo. Ni wachache, na wenyewe watakuwa aidha kuna mtu amewaendea kwa waganga, au labda huyo tajiri alizulumu mali za watu wakaamua na wao kumroga. Lakini yale mapepo ya uonezi, yale ambayo tunasema yanavamia watu kama majini, sijui vitu gani ambavyo vinamuonea mtu tu na kumvamia, tajiri ni mara chache sana. Amen. Ndio ukweli. Ndio maana angalia mahali ambapo watu akili zimetulia, hata mapepo hayapatikani sana. Lakini ukienda mahali ambako kijijini maisha yamewapiga, watu wako na hali ngumu, weka mkutano, unakuta nusu wamelipuka na mapepo. Amosi anacheka kwa sababu anajua akienda vijiji huko vya pwani pwani huko watu hawafanyi kazi, wanakunywa tu kahawa, hawana chochote, maisha yamewapiga. Wakija kwenye mikutano, yani ukitamka tu neno katika jina la Yesu, 20 wako chini. Lakini unajiuliza kwa nini ukifanya mikutano Nairobi kitakachowaangusha sana watu labda uwe upako. Huo huwa hauchagui mtu. Uwe tajiri usiwe na nini, ukikupitia utaenda. Lakini mapepo asilimia kubwa yanashughulika na watu masikini. Angalia jirani yako, mwambie tafuta hela ndugu. Mwambie tafuta hela hata mapepo yatakupita. Ndio. Unajua uzuri, vitu vingine navyo viongea, hata wewe ukitafakari unagundua ni kweli. Kama unafikiri nasema uongo, itisha mkutano wa matajiri wote wa Nairobi, alafu wapige power, uone kama kuna pepo litapiga kelele hapo. Alafu naenda ushago, kakusanye watu wamechoka choka, taja jina la Yesu hapo. Amen. Kwa hiyo tafuta hela. Unajua kwa nini? Kwa nini watu ambao fedha zinakuwa kidogo wanaingia kwenye msongo wa mawazo, mwisho anaanza kulalamika, mwisho anaanza kunungunika, mwisho na unafungua milango mapepo kupata nafasi. Kwa hiyo msongo wa mawazo unasababisha vitu.